Nashon, mambo vipi?
Shwari, mambo vipi?
Safi. Kesho mnaingia katika mchezo mgumu dhidi ya Simba Sports. Nyinyi kama wachezaji mmejipangaje kuhakikisha kwamba Simba haondoki na alama tatu, alama moja nyumbani?
Sisi kama wachezaji tunajua umuhimu wa mechi na tunajua Simba wanakuja wakiwa wanataka matokeo moja tu la ushindi. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wachezaji wenzangu kwamba tunalitambua hilo. Kwa hiyo tutegemee tu mechi itakuwa nzuri kwa sababu sisi wenyewe tumejipanga kucheza na Simba. Kwa hiyo Simba tunajua Simba anakuja kwa namna gani. Kwa hiyo tumejipanga kucheza na Simba just wao wanavyokuja.
Lakini umemzungumzia Saido Ntibazonkiza kukosekana kwake, lakini hakuna tatizo. Lakini yeye anaongoza kwa asisti na magoli pia. Hili pia Kevin unalizungumziaje?
Sijasema hakuna tatizo, nimesema kwa nafasi yake tunamheshimu sana kwa sababu ana mchango mkubwa kwa timu yetu, lakini haimaanishi kwamba asipokuwepo basi timu isicheze. Hiyo ndio ilikuwa maana yangu kwamba ni kweli kuna gap litakuwepo, lakini kwa waliokuwepo wata play part yake. Yeah.
Taarifa Nashon zilizokuwepo na inasemekana kwamba moja ya klabu kubwa Tanzania Simba Sports Club imeleta ofa mezani na kuhitaji. Lina ukweli kiasi gani?
Hizo fununu tu. Hizo ni fununu, naweza nikasema kwamba yani labda niseme sisi wote tupo tuombe uzima kwamba ikiwa ni jambo la kwamba ni jambo la heri kwa klabu kama Simba, kama wanasema wana mazungumzo nayo, wanataka kufanya kitu kazi na wewe, ni jambo la heri kwa sababu kwamba wanasema success is journey, kwamba mchezaji ili azidi kuitwa kukua mchezaji anatakiwa hawe ana move. Haijalishi una move sehemu gani, lakini unapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, that's good kwa mchezaji. Kwa hiyo kutoka Geita kwenda Simba kwenda Yanga, mi kwangu kama mchezaji naweza nikasema ni gain na gain. Kwa hiyo kama itakuwa hivyo ni jambo la heri, lakini siwezi kusema chochote kwa sasa hivi kwa sababu ni issue bado ambayo haijawa official. Yeah, ni hivyo.
Lakini wachezaji wengine ambao umecheza nao wengi wakina Kibwana wanacheza timu kubwa, pengine hii wewe uitamani na pia wivu wa mafanikio hii pia haikuumizi?
Ya kwanza niseme mtu kama Kibwana, Jobu, Israeli kucheza timu zile ambayo naweza nikasema wale ni squad yangu, ni depo langu, najivunia kwamba kwamba hata mimi na uwezo wa kuplay katika timu hizo, kwamba kitendo cha wao tu kucheza pale ni sign kwamba hao wengine ambao tulikuwa nao kwamba tuna uwezo wa kucheza ile sehemu, kwamba ni issue ya muda tu, kwamba time yetu haijafika, huwezi jua Mungu naye ana mipango yake. Kwa hiyo kitendo cha wale kuwepo sehemu zile, mimi kama mchezaji mwenzao ambao ni depo lao, ni prestige kwangu kwamba wameweza, wamebisha na wanawakilisha vizuri, kwamba depo letu binafsi mimi wananiwakilisha vizuri.
Na mchezaji gani ambaye anakunyima usingizi katika mchezo wa kesho, kwamba Nashon bwana anasema mimi kesho huyu eneo langu mimi hatembei?
Kwa hiyo fresh. Wachezaji wote wa Simba wananinyima usingizi kwa sababu niseme sio kwamba wananinyima usingizi, kwamba wananipa akili yangu ifanye izidi kuchaji, kwa sababu nacheza na watu ambao ni experience. Ukiangalia kiumri uweza kukuta wachezaji wote watakaocheza kesho wa Simba wanaweza kuwa ni kaka zangu, kwa hiyo na wakawa experience kuliko mimi. Kwa hiyo hawezi kuninyima usingizi, ila wananipa akili kubwa kwamba naweza nikabiliana nao vipi. Kwa hiyo nawaheshimu wote kwa nafasi zao hivyo.
Anazungumza sana, sana Chama na ndio yuko katika eneo lako la kiungo. Vipi huyu?
Ya Chama kama kwanza naweza nikasema ni mchezaji mzuri, the best player, miongoni mwa wachezaji wazuri na mheshimu kwa nafasi yake, lakini haimaanishi nitamhofia wala sema. Kwa upande wangu naweza nikasema katika Simba kuna watu ambao wana madhara zaidi ya Chama ambao naweza nawajua kimpango wangu, lakini wana madhara makubwa kuliko Chama. Kwa hiyo Chama kwa upande wake ni mchezaji bora, lakini huwezi kusema mimi nikikaa nikamwazia Chama peke yake. Ukimwazia Chama peke yake kwamba inamaanisha si deserve kucheza na mimi, kwamba hata Chama inabidi aniwazie mimi. That's football, kwamba siwezi kukaa tena naenda kumwaza kumwazia kucheza na Chama, kumkaba Chama peke yake. No, lakini kwa sababu this is football, hata yeye pia lazima nihofie mimi, kwa sababu tunaenda kwa ile ni battle. Football ni vita, kwamba nikisema nimwazie peke yake Chama it means nimesha defeat, yani ni hiyo ni roho ya kushindwa. Lakini pia inabidi kwa upande wake lazima naye anihofie mimi.
Asante sana Nashon.
Pamoja sana.
Asante sana.
Haina noma.